Hapana. Lakini tunahitajika kusikilizana, unatafakari mwenzako ana hoja gani. Sisi NCCR tulikuwa na hoja ya elimu, tumezungumza sana katika nchi hii, lakini tumekuja tena na mawazo mengi zaidi. Leo hii tuna hoja ya kuwa na K ya 4 ya kusikiliza. Tuna udhaifu mkubwa sana wa kutokusikiliza. Msikilize mwenzako anasema nini. Kuwa na mawazo shirikishi. Na ndiyo maana tulipoanzisha kwa moyo wa dhati kabisa, tuliandika kitabu haka kafupi sana, upinzani sio uadui. Kuwa na mawazo mbadala sio uadui. Kuwa na fikra mbadala sio uadui. Na ndani humu tukasema mawazo mbadala sio kumwaga damu. Kuna watu wanadhani labda kuwa chama mbadala na walioko madarakani wewe ni adui wa taifa. Sisi inisha dunia na tukashinda dunia haya kwa lengo lile lile la inayotokana na umma. Umma unataka ujio, na kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze vipi? Ni kuwa na katiba shirikishi ya Watanzania wote. Hiyo ndio hoja yetu kuu ya msingi. Na madarakani hatuko madarakani, hoja yetu ya msingi ya NCCR ni kuhakikisha tunakuwa na ushirika wa pamoja. Dunia ya leo, nilibahatika ili bunge lililopita 17 linazungumzia global, ushirika wa kidunia. Alizungumzia ushindani wa kidunia. Dunia inazungumza ushirika. Sasa sisi hapa Tanzania tunakuwa kwenye vyama vya siasa tunasema unaweza kusema niko chama hiki, niko chama hiki, mnashindana kwa hoja, sio kushindana kwa matusi, kushindana kwa kejeli, kushindana kwa mifarakano, kushindana kwa kumwaga damu, kushindana kwamba mimi ninajua zaidi kuliko mimi, tuseme sisi. Hayo, tukiwa sisi wa Tanzania na kuasisiwa kwa taifa letu na Mwalimu, na tukapata sifa moja ya Kiswahili, na ukienda duniani kote huko tukaitwa ndugu, ndugu, ndugu. Sisi NCCR Mageuzi tunahakikishia Watanzania tutaendelea kusimamia kauli kwa sisi taifa hili kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu zangu, na ndiyo msingi wa kwanza wa itikadi yetu ya utu. Ukisoma katiba yetu hii hapa ya NCCR Mageuzi, itikadi yetu ya utu ni udugu wetu. Lugha moja ya Mwalimu Nyerere, udugu wetu. Afrika ni moja, ukombozi wa kusini mwa Afrika. Sasa huu ubabe kwamba hapa imeshakuwa ni kama sijui niseme nitumie lugha ya saratani au lugha gani mbaya, lakini saratani na dawa inaweza kupatikana. Unakuta huyu anasema wizara yangu, chama changu, jimbo langu. Nani alikupa hiyo kitu? Chama chetu, dhamana niliyopewa ya kuongoza wizara. Nani alibinafsisha wizara ikawa yako? Nani alibinafsisha hiki chama? Nianze kusema leo hii NCCR yangu, yangu nani? Mimi naondoka, binadamu naondoka duniani, nitaondoka na NCCR itaendelea kuwepo. Inakuwaje kampuni yangu? Inakuwaje kampuni yangu? Sasa tusipokuwa na utulivu wa fikra, na jambo lolote dunia ya leo ni ule utulivu.
Unaambiwa kufanya uzingatie mambo makuu manne. La kwanza ni utu. Je, hilo jambo unalolifanyia maamuzi lina utu ndani yake? Jambo la pili, utulivu wa fikra. Utulivu wa fikra. Jambo la tatu, rasilimali muda. Na nne, rasilimali fedha na mambo mengine. Hata turudi sasa kwenye ule msingi wa utu. Tunahakikishia Watanzania, kwa kuwa uasisi wetu tulisema kwa tutaendelea kuhakikisha utu huo tunaulinda, na ndiyo maana lengo la tano la malengo endelevu ya dunia la kuishirikisha lile la na mama Angelina, katibu mkuu ni mwanamama wakili Elizabeth, naibu katibu mkuu Rehema Kahangwa naye ni mwanamama tayari. Kwa hivyo ukizungumza ile sayansi ya hisia ya electromagnetic force, kuanzia na hisia na kunuia. Asubuhi ya leo tumeteua baraza la wadhamini, watatu wanawake, watatu wanaume, 50% kwa 50. Tunaenda, Mzee Mandela anasema maono bila matendo na matendo bila maono ni kupoteza muda. Lakini maono ukichanganya na matendo unaibadilisha dunia. Vision with action will transform. Sisi NCCR Mageuzi, kwa umoja wetu ambao tunasema ni nguzo yetu, umoja. Umoja unaupata wapi? Umoja unaupata kwenye wimbo wetu wa taifa, kwenye hekima, umoja na amani. Umoja wetu. Na tunapozungumza ni umoja ndani ya jamii ya Watanzania wote. Na sisi badala ya kuzungumza lugha hasi tutazungumza lugha chanya. Unaona sehemu fulani inabomoka, tunaijenga kwa maslahi mapana na endelevu ya mama Tanzania. Tusilalamike, tusicho. Maandiko matakatifu yanasema bila kuni hakuna moto na bila mchochezi ugomvi. Sasa uchochezi tunachocheana na nani? Tunagombana na nani wakati sisi ni ndugu? Ni rai yetu sisi NCCR Mageuzi. Tutakapozungumza mada zinazofuata, nimshukuru sana ndugu kuja hapa kwa ajili ya kutushirikisha utaalamu wake, kutushirikisha lugha yake, kushiriki na sisi, awe na utulivu wa ndani, umoja wetu, ili tuhakikishe bahati kabisa ndugu Komu. Siamini ya kwanza Watanzania, naombeni chonde chonde majungu, kupanda na kushuka. Ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitna, ya nne kusema uongo, ya tano kujenga chuki, na sita umaskini wa kufikiri. Ndiko tunakwenda Watanzania. Sasa tutatokaje? NCCR Mageuzi, tu maono yetu yaendane na vitendo vyetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ili tushiriki kwenye mabaraza ya madiwani, tushiriki kwenye baraza ya wawakilishi Zanzibar, tushiriki kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hoja zenye mashiko, bila matusi. Tushindane kwa hoja na Watanzania waamue pumba ni ipi na mchele ni upi.
Nashukuru sana. Ninachoomba tuende kwenye hoja, tusitishane. Tuende kwenye hoja za kutushirikisha pamoja. Tuende kwenye hoja ya kuwa kielelezo. Tumeona nchi jirani wameanza kutupiku sasa kwenye umoja wa kitaifa. Tanzania jamani, chonde chonde. Mwalimu Nyerere matendo yake mema, amelala duniani. Lakini sisi tunamwona mwalimu anahutubia taifa kila siku. Wosia wa baba, matendo yake mema aliyoyafanya akiwa hapa duniani ni sauti huru na hai wakati mwili wake umelala kaburini. Sasa kwa msingi inavyosisitiza umuhimu wa wanandugu kukaa pamoja, inavyomwelezea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa duniani, sio kuja kurehemu binadamu tu, mpaka na viumbe wengine, miti, mimea, wadudu wengi. Nani atakayejibisha maandiko matakatifu haya? Ukienda Biblia takatifu, Zaburi ya 133, ni baraka kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja wao. Sisi ni ndugu, tukae pamoja ndani ya NCCR Mageuzi, tutoe lugha chanya zenye kueleweka, lugha zenye kuibeba NCCR Mageuzi, zenye kuibeba kanda hii ya Afrika, zenye kuibeba Afrika na kuibeba dunia kwa mawazo mbadala, na tuhakikishe Tanzania inakuwa kielelezo sahihi chenye hoja, kielelezo sahihi cha kufuatwa, kielelezo sahihi cha kutumia umoja wetu wa kitaifa wa lugha ya Kiswahili ili ile kimbilio la dunia kwa Tanzania liendelee kuwepo na tusipoteze historia ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tuko wote pamoja. Na ule umimi tuondoe. Naomba tena, utu misingi yake nimesema kwanza ni udugu, kuna maadili, usawa, haki, imani, mabadiliko, uhuru, wajibu, asilia, kazi na endelezo. Tuyaishi haya, yako zaidi ya enzi. Kwa kuwa sisi tuna itikadi ya utu ambayo inaunganisha Watanzania wote, tuifanye kwa vitendo, na uwezo huo tunao. Tunaangalia kitu kinachoitwa quality, hatuangalii quantity. Tunaangalia kitu ubora, ubora wa fikra, ubora wa ushirika wetu, ubora wa kutuweka pamoja, ubora wa kuhakikisha haki inatendeka ndani ya jamii, ubora wa kuhakikisha mawazo tunayoyatoa yanaifanya Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, ubora wa kuhakikisha tunapokutana yawe kwenye makongamano, yawe kwenye majukwaa ya kisiasa. Ninaamini kampeni za mwaka huu tutakuwa chama kielelezo na sahihi cha kuhakikisha Tanzania inakuwa wamoja, na tutashinda kwenye nafasi nyingi tu.